My colleague on the other side of Nakuru County. We are coming to you live from Naivasha town here, and I'm at the main bus stage here, and some of them have just retreated for other errands, but they will be joining us back here. And I have a gentleman here who can also make his contribution towards the same. Nieleze jina lako na utueleze mambo haya ya Ebola unayafahamu vipi?
Majina ni Daniel Mtavi. Tumesikia Ebola imekuja humu Kenya. Tunastahili wananchi tuhadhari na hiyo ugonjwa. Ebola ni ugonjwa mbaya. Tumesikia ni ugonjwa mbaya hata kushinda hata hii ya kuku, sababu watu wengi wamekufa kwa hiyo Ebola. Mwaka jana tulikuwa na ugonjwa mwingine pia, sasa hii tunaomba tu serikali tusaidie watu wetu wenye wako nje ama nini, wakao panduko, tusaidie wasirudi panduko na ugonjwa huku Kenya. Juu sisi tunapenda nchi yetu, tunadhari watu wetu wenye kupanduka nje wakawa nayo panduku Kenya, tudhari na hiyo ugonjwa. Asante.
Wakenya wamekuwa na mtazamo kwamba mahali kuna ugonjwa hospitali ingejengwa huko. Sijui wewe una maoni gani kuhusiana na hilo?
Maoni yangu ni kama Ebola kwa na hiyo SHA ifanye kazi, juu tukipata hiyo ugonjwa hapa SHA ifanye kazi. Tunataka tu wananchi tu tuhadhari na hiyo ugonjwa na tuwe mbali na hiyo ugonjwa. Yeah.
Haya, wacha tupate mwingine hapa. Ndugu, karibia hapa, nieleze jina lako, swala hili la Ebola, kujenga hospitali hapa nchini.
Hii inaitwa Monyere.
Anza kwa majina.
Mimi naitwa Monyere kutoka Naivasha. Naivasha ni tuseme tuombe serikali, hii ugonjwa ni kitu mbaya sana.
Angalia huko.
Juu hii ugonjwa ni kama ile kuku unapata ugonjwa zinakufa zote, na hii nyama za 24 unakufa. Sasa kama unaleta ugonjwa huku, utakupeleka Mudaki huko unatupwa kama nini, kama takataka.
Sasa vizuri ingekuwa vipi? Kwa sababu pia tuna magari ya usafiri ya mbali, labda hii ya mizigo, wakati mwingine madereva wanaenda kule wanarudi, na huenda hata inaweza pita.
Na unaweza uliza iko na vaccine kweli? Hainaga vaccine. So tusilete ugonjwa kutoka nje. Kama watu wa matatu tunabeba watu wengi sana, na ukiguswa ni ugonjwa kidogo tu hiyo
Sasa pendekezo lako?
Hiyo ugonjwa watutaki tuletewe hiyo quarantine ama hiyo wanasema wategeza huku, mtu akae kwao, sisi tukae kwetu.
Asante, wacha tumalizie na jamaa hapa. Nieleze ndugu, jina lako na mambo haya ya Ebola unayafahamu vipi na mtazamo wako kuhusu ujenzi wa hospitali hapa Kenya?
Mimi nilikuwa nasema kwanza, majina yangu naitwa Peter Gisheno, mimi mkaaji wa Naivasha.
Kwa majina.
Mimi nikitaka kuambia president wetu kwanza, mambo na Ebola ametuangusha. Sasa Kenya hatuna hiyo nguvu, hata mambo na hospitali, mahospitali zetu haina madawa. Sisi tukienda mahospitali hatutibiwi. Sasa tunatoa mambo zingine za Ebola. Corona ilikuwa imetusukuma, tunakaa manyumbani. Sasa inaletwa ingine. Sasa tunaomba president wetu tuache kusikiza tu mambo na president. Wacha Kenya ikuwe idea zote ni za Wakenya. Wakenya akikataa kitu, wacha ikuwe ni kukataa kitu. Sasa Kenya amesema Ebola, hiyo mambo ya serikali ya Amerika, sisi kama Wakenya tumeikataa. Amerika iko na mali mingi inaweza fanya hiyo mambo na kuweka wagonjwa wao na huko. Amerika ni kubwa, Kenya ni kainchi kadogo, hata akajiwezi, tunategemea manchi zingine. Sasa akituletea ugonjwa kutumaliza, kwani president wetu amekuwa ni adui wa nchi yao. Sasa tunaomba hiyo kitu atupilie mbali, achane nayo kabisa.
Asante.
Sasa tushaikataa. Hiyo sio mshahada tunapewa, hiyo ni ugonjwa tunapewa.
Asante.
Mimi naona hivyo.
Okay.
Acha mchezo. Na kama anataka kuwa kama mabunduki zinaisha, akimaliza na hiyo.
Asante. Tuache, asante, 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 asante.
Hapana. Ongezee bunduki na tear gas.
Indimuli, there you go. Irate public here, and they are not happy about the construction of such kind of a hospital here that will be taking care of the Ebola menace that has befallen the Central African Republic. Back to you in our studios, at least for now. Later on, we will be heading to the court to find out what is going on there. Indimuli.
Thank you so much, Willie Dennis Njiru and Mike Chalo, both from Nakuru County. Mike came to us earlier from Nakuru Town and Willie Dennis Njiru from Naivasha Town. And just sampling some of the views and even just gauging the level of understanding and comprehension of what